Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
Say, my husband, if we could set, we could do a lot of things.
Kama mume wangu angetulia tungefanya mambo mengi.
Ngoja nikuoneshe kitu.
He said, he want to show me something because what you spoke, I need you to show in action.
Ulichokizungumza nataka nikuonyeshe kwa matendo.
Tulikuwa tuna chat, nikamtumia hii message. Sasa naona ndio unaiongelea hivyo hivyo. Ni keki imeandikwa hayo maandishi.
Ha! When he prophet in the realm of the spirit,
Wakati nabii akiwa katika ulimwengu wa kiroho,
something they chat.
kitu wanacho chat.
No, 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 no. Let me show you what to speak.
Hapana nabii, ngoja nikuonyeshe.
Can I read it? Mume wangu tulia tufanye maendeleo. Nimeluka kitu eh? Wisdom.
Yes.
Eh?
Yes.
Wisdom, right?
Yes.
Yes. And what I've said here. What I've said here.
Na hapa nilisema nini?
Alafu kaonyesha message. What I've said, I said, I'm saying, my husband, if he could settle, we could go somewhere.
Mume wangu, ukitulia tunaweza tukaenda mahali.
We could go very far. It is coming something to wipe out what is holding your husband.
Kuna kitu kinakuja.
Amen.
Something.
Kitu
Something.
Amen.
Something.
Amen.
It be like a fire
kama moto
Amen.
penetrating to the heart of your husband, changing his heart.
inapita kwenye moyo wa mume wako, inabadilisha moyo wake.
I saw your husband.
Ninamuona mume wako anaanza kuja kuweka wazi kwako, kwa sababu katika ulimwengu wa kiroho ninaona wakati mwingine, kuna wakati unaomba
He started coming to confess to you. Because in the realm of the spirit, I saw sometimes there was a time you are praying and your husband, he came to tell you,
na mume wako anakuja kukuambia
it's like, I'm tired with this thing.
kama nimechoka na haya mambo.
I want to stop to just, you know, the thing that is making your husband to keep doing those things is because of one thing.
So kuna vitu mume wako anaenda kuendea kwa sababu
Friends, company.
It's true. It's true.
Is it true?
Yes.
Company.
marafiki
They are pulling him back.
wanamrudisha nyuma.
Are you hearing me?
Yes.
Unanisikia?
But the other time is a man like, I don't want this. He's feeling like regretting what he's doing.
Lakini kuna wakati anasema sitaki hiki. Anajuta anachokifanya.
He's regretting.
Baada ya muda anarudi tena.
Anajuta.
Yes. But now, I saw something like a fire entering his heart, changing everything,
Lakini sasa naona kitu kama moto unaingia kwenye moyo wako, inabadilisha kila kitu,
Amen.
changing everything, changing everything to your house.
inabadilisha kila kitu, inabadilisha kila kitu nyumbani kwako.
I see it.
Ninaona, ninaona.
I saw it. I am talking to you. I'm seeing it.
Nataka
Something will change your husband. Don't worry about it.
kuna kitu kitambadilisha mume wako, usijali,
Amen.
Don't worry.
Amen.
usijali.
Time is coming.
Amen.
This word.
Amen.
The one who saw what you wrote,
Neno hili aliyekiona ulichokiandika na huyu
this what is telling you.
Amen.
anaoniambia,
This is telling what I'm seeing.
Amen.
ndio ananiambia hiko ninachokwambia.
Pray.
Thank you, Jesus.
Just pray.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.